Maga V, Maga V, majina kujaa dunia, Maga Zanga Dabo Unju, HKH mkuu wa kazi, Maga Vision. Hiyo ni muunganisho wa majina yangu, sio urefu wa jina hilo. Kuna Zanga jina langu, kuna Maga V jina langu, kuna Unju jina langu, ya mkuu wa kazi pia vile vile jina langu.
Yes. Yes.
Mimi nafanya Afrovision, Afro Dancer ndio music yangu naifanya. Kwa sababu ni muziki wa Kiafrika na mimi ni Mwafrika na ndio muziki unanigonga feeling ya moyo wangu. Of course kwa sababu ni muziki wa Afrika na Afrika kwa ujumla ni Arusha ni Afrika. Arusha ni Afrika, Tanzania ni Afrika, South ni Afrika. Muziki wa Arusha nikiuzungumzia kindani unakuwa lakini kwa shida. Kuwa kwa shida. Nguvu ya ushirikiano imekuwa ni ndogo.
Yes.
Hakuna unit. Wasanii kila mmoja anajiona mfalme. Kila mtu king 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 king. Sasa sijajua huu king ni wa kupewa au ni wa kujipa au una manufaa gani? Sababu unaona kama kumposti mwanao labda uking wako utashuka, au kumposti mwanao labda cheo chako kitapungua, au kumposti mwanao atakuwa mbele zaidi yako. Hiyo ni kitu kibaya sana. Unaona kumposti mwanao itashindikana. Hata kumposti tu, yani hapa sasa hivi Arusha imekuwa hata mtu akikuona ni mkali akuposti anaanya. Of course Arusha tunapendana sana, lakini hususan tukiwa kwenye mishe zingine. Kama mimi nikiwa chali yangu labda sio msanii au mimi nikiwa sio msanii, nitampenda sana chali yangu yule ambaye sio msanii.
Yes.
Mimi kama ni msanii nitampenda sana, tunapendana sana, lakini tunapokutana kwenye kipaji kimoja hatuwezi tukapendana. Tunapendana ile tukikutana tu nje yao, hiyo mbishe, oi babako ni vipi kula tano bana, nilikuona umetisha sana, kumbe roho anasema ya wapi lakini out of hapo anakusifia baba. Yaani ulipopiga ile interview yako pale babako Sky uliua sana mchizi wangu Magavi, unajua kumbe hakupendi. Kwa hiyo unakuta watu tunapendana tu wale ambapo hatufanyi vitu vinavyofanana. Kwa mfano labda mimi sio kama mimi ni mwanapolo, siwezi nikampenda Apollo mwenzangu yani.
Yes.
Nampenda namchekea tu usoni. Lakini wakati wa kusaka usongoro, vita vitani, tunaweza tukauana pale mate. Ndio kitu ambacho iko hapa Chugali. Tunapendana sana watu ambao tufanye shughuli moja. Unaweza kukuta mtu ana hela hata kukusaidia na yeye ana uwezo, lakini anapogundua kwamba unaweza kuwa mkali zaidi yake, anaamua tu akukunjie.
Yes.
Mimi hapa mimi nawafeel.
Hebu tuthibitishie.
Nawakunjulia sana. Mimi nawakunjulia wanangu kibao tu. Yaani wanangu kibao tu hapa Chugali wana kibao. Na mimi nafanya production zote, yani naweza kurekodi production zote. Japo kuna wana wa sometime hawaji hata kwenye production yetu, wanakuta na bana, wakaja wakija Kalizoni labda wanaweza wakapigwa mawe mingi, au wakija Kalizoni wanaweza wakapata kitu tofauti, lakini sivyo ilivyo. Ndio maana utanikuta niko Noisemaker, utanikuta niko kwa Dion, utanikuta sio niko kwa Justino, yani sehemu zote. Na MC hivyo hivyo pia wakuta wakitaka collab nini nafanya nao. Sina ubaguzi, ili mradi tu awe mtu mkali awe na uwezo. Lakini kuna baadhi ya MC washajiona wao kama ndio wao, yani king of the kings. Hawakumbuki kwamba kuna kifo. Unajua, hawakumbuki kwamba kuna watu wanatakiwa waje baada ya kizazi hichi.
Yes. Sure.
Unajua kuna kutengeneza new generation kwa kupitia sisi. Sasa watu wanaona kama wao ni wao. Hata wasanii wadogo wakubwa Bongo na wenyewe wa kutoka Chuga pia na wenyewe wanawaza sana, wanatuwaza sana. Ndio maana mimi nawatokea kule kule kupalangania hiyo utepe. Kuna kipindi cha radio nilienda, kuna station moja ya radio nilienda juzi kati.
Yeah.
Kuna nyimbo ambayo nimeiachia inaitwa Mule Mule, ndio ina run sasa hivi town.
Yes.
Nilifika kwenye hiyo radio wakaniambia kuja kuna msimu wa tamasha upite, tunyanyuke twende mazima. Kawaambia jamani, sasa msimu wa tamasha unaingilia nini na kazi yangu? Mimi kazi yangu nimeshaiachia.
Yes.
Promotion unaniambia eti mpaka ile tamasha lipite. Kivipi sasa? Sikunyimana ugali huko. Ndio maana nikasema MC hata wakubwa walioko kule Bongo anawaza kabisa ucha nini nikimshika. Mbona atakuja kunifuta level zangu na mimi Chugali ndo natazamiwa kwa sasa. Huo ni upuuzi wa akili. Ni kutokosa akili tu. Wasanii waliotoka Chuga wengi nakutana nao tu wananichekea, wanatabasamu.
Yeah.
Hawa wengine hawajui, yani wanajua ninachofanya lakini hawajawahi kuniambia hata Magavi vipi tunaweza tukafanya something. Hawajawahi, lakini tunakutana mara kibao tena studio kubwa. Sasa ni kibao tu, Weusi, Kama kina Lodi, kina Chinako, nani Joh Makini, wasanii kibao tu, kina Damian Soul, sijui yani wasanii wengi kina Nikibishi, yani wasanii wengi nikikwambia wengi kina Aslay, nakutana nao tu.
Kama Yes.